Limezidi majina yote. Haleluya, haleluya!
Haleluya. Haleluya.
Jina ambalo tumepewa ambalo limezidi majina yote, na kwa ajili ya title hiyo basi mambo kwa Yesu hayakuwa ya kawaida. Jina la Bwana na liinuliwe. Kulingana na vile tunajua historia ni kwamba Yesu alizaliwa kupitia kwa Bikira Mariamu, na hakuzaliwa kwa mapenzi ya baba na mama, bali alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yesu alikuja duniani kama kipatanisho ambacho kililetwa na Mungu, kipatanisho kati ya Mungu na mwanadamu, ya kwamba mwanadamu alipokosa ndani ya shamba la Edeni, ikawa kwamba Mungu akajutia hata kumuumba mwanadamu, lakini ikafikia mahali kwa sababu yeye amejawa na rehema na neema, akaona ya kwamba amwalete mtoto wake wa pekee afe msalabani kwa ajili yako na mimi. Kwa hivyo ikabidi ya kwamba Mariamu akabeba mimba kwa kupitia kwa Roho Mtakatifu na Yesu akaja kwa njia hiyo. Jina la Bwana na liinuliwe. Na naomba wakati nahubiri watu wakaweze kutulia, watoto pia watulie. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Fungua nami Mathayo Mtakatifu, nitaanzia Mathayo Mtakatifu 1 na nitaanzia mstari wa 24 na nikiendelea mpaka chapter 2. Biblia inasema hivi: naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe, akamwita jina lake Yesu. Biblia inasema kwamba Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo alizaliwa wapi? Na wakamwambia, katika Bethlehemu Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, umdogo kamwe katika majumbe ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona nileteni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme wakashika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka, mchukue mtoto na mama yake, ukimbilie nchi ya Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie lile neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Haleluya!
Haleluya.
Tunaposikia habari za Yesu Kristo na kuzaliwa kwake, tunapata picha ya kwamba si Yesu Kristo peke yake.
Kwamba Yusufu akaambiwa na Mungu anapozaa mtoto amwite Yesu. Na nataka kusema kwamba hili jina halikuwa jina la kawaida, ya kwamba hili jina lilibeba uwezo wa Bwana. Unaposoma katika Isaya 9:6 unaona kwamba tunaambiwa kwamba kwa ajili yetu amezaliwa mwana, mwana mwenye uwezo wa ufalme mabegani mwake, na bila shaka ataitwa mshauri wa ajabu, Bwana mwenye nguvu. Haleluya! Na ataitwa kwamba mfalme wa falme na mfalme wa amani, kumaanisha kwamba hili jina Yesu halikuwa jina la kawaida. Na Yusuf alipoambiwa na Bwana amwite huyu mtoto jina Yesu, Biblia inanambia kwamba ndani ya kuitwa hilo jina, tayari hilo jina lilibeba uwezo wote, tayari hilo jina lilibeba nguvu zote, tayari hilo jina lilibeba ufalme wote. Kwa hivyo sina sababu ya kuinua Yesu na kusema kwamba hakika yeye ni mfalme wa wafalme. Jina la Bwana na liinuliwe. Unapomtambua na kumjua Yesu na kumbeba ndanini mwako, ni vizuri unapoelewa kwamba umembeba mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu zote, Mungu mwenye uwezo wote, na tena mshauri wa ajabu. Jina la Bwana na liinuliwe. Alipozaliwa, nataka kuongea habari zake baada ya kuzaliwa. Biblia inasema kwamba Yesu alizaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, na tazama, mamajusi wa mashariki wakafika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyozaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa hivyo hili jina la Yesu tayari lilimtambulisha Yesu kuwa mfalme wa Wayahudi, na tena si mfalme wa Wayahudi. Kulingana na Isaya 9:6 inasema kwamba ni mfalme ambaye alibeba uwezo wa kiungu mabegani mwake, kumaanisha kwamba ni mfalme wa wafalme. Haleluya! Alipojulikana ni mfalme wa wafalme, Herode hangetaka kuwa na mfalme mwingine zaidi yake, ya kwamba aliona ndanini mwake yeye ndo mfalme Yerusalemu ambaye anafaa kuinamiwa, hakungezaliwa mfalme yoyote mwingine. Na Yesu alipoitwa mfalme wa Wayahudi, basi hilo liliweza kumpatia Herod shida ndani ya moyo wake. Haleluya! Kuna watu wamezaliwa, si kuzaliwa tu katika maisha haya tunayoishi, lakini kuzaliwa katika mara ya pili wakati mwingi kunaleta mistafaruku katika jamii, kwa marafiki na kwa watu wengine ambao ni wako na uhusiano na wewe labda wa kibinadamu, lakini ndanini mwao hawana njia sawa na wewe, ama hawatembei katika njia sawa na wewe. Yesu alipozaliwa alikuwa ni nuru ya ulimwengu, lakini nataka kusema kwamba kulikuwa na Herod. Jina la Bwana na liinuliwe. Katika maisha ya mwanadamu kuna Herod ambaye humfuata. Si wewe peke yako unayefuatwa. Hata huyu Yesu alipozaliwa kulikuwa na Herod ambaye alikuwa anapinga kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana na liinuliwe. Kulikuwa na hii roho ya kupinga, na nataka kusema kwamba ndani ya maisha ya mtu yote yule kuna roho ambayo inakupinga, kuna roho ambayo inainuka kinyume chako, lakini nataka kusema kwamba Mungu ana suluhisho na hilo. Jina la Bwana na liinuliwe. Jinsi tulivyo, Yesu mwana wa Mungu aliweza kupingwa akiwa ni nabii ambaye ametoka kwa Bwana, akiwa ni mtoto wa pekee ambaye anakuja duniani ili kukomboa ulimwengu. Kulikuwa na roho ya kumpinga. Jina la Bwana na liinuliwe. Najua wewe unapingwa kwa njia moja na nyingine. Uko na Herode wako ndani ya jamii, uko na Herode wako kijijini, uko na Herode wako hata ndani ya haya madhabahu pia najua yako na Herode wake, lakini Mungu huwa anajibu. Haleluya! Jina la Bwana na liinuliwe. Biblia inasema kwamba mamajusi wakawa wameshauriwa ya kwamba Yesu amezaliwa, na wakawa wanaenda kumtafuta. Kwa Kwa hivyo jinsi sisi tunakuja kutafuta uwepo wa Bwana mahali hapa, tunapokuja kutafuta nguvu za Mungu mahali hapa, tunapoenda kutafuta ufalme wa Mungu, hivyo hivyo na mamajusi walienda kutafuta wajue ni wapi Yesu amezaliwa. Jina la Bwana na liinuliwe. Hauko mahali hapa kwa bahati mbaya. Wengi wanachukulia tu ni Krismasi, lakini unapoulizwa maana ya Krismasi, kuna mtu hawezi elewa, mwingine atakwambia ni nguo na kupika, lakini iko siri ndani ya Krismasi. Pigia Bwana Yesu makofi. Ndani ya Krismasi inafaa umtafute Bwana. Kina mamajusi walipopata habari ya kwamba Yesu amezaliwa, walikuwa wamefunganya safari, wakabeba mamenemane, wakabeba na baraka zao, waende wamsujudie Bwana Yesu. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo inamaanisha kwamba wakati wa sherehe hizi si wakati wa kukaa nyumbani na kula na kunywa, ni wakati wa kutafuta Yesu amezaliwa wapi, ukaweze kuunganishwa naye vizuri, ukapokea uwepo wake, ukapokea nguvu zake, ukafunguliwe na Yesu na ukainuliwe na Yesu. Haleluya! Wapendwa, hawa wakaenda kumtafuta. Biblia inasema kwamba kuna nyota ya mashariki yenye ilikuwa inawaongoza, ikawaongoza, na kabla ya hivyo kukainuka Herod, akaja kuambia kwamba mniambie habari za huyu mtu, maana kuna watu ambao hawatafuti habari zako kwa uzuri. Herod hakutafuta habari za Yesu Kristo kwa uzuri, ni kwa sababu ndanini mwake hakupenda kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Haleluya! Mamajusi wakaanza safari, wakaambiwa na Herod, mnapofika mahali pale mniregeshe ripoti, mniambie amezaliwa wapi, ili nikaende kumsujudia. Najua Herod bado hakuelewa na hili jina, ya kwamba ni jina lenye nguvu, ya kwamba ni jina lenye uwezo na jina lenye mamlaka. Haleluya! Ya kwamba ndani ya kuitishwa, kuunganishwa na kuitishwa kwa jina hili, ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu uliyekombolewa na Yesu, ina make utofauti katika maisha. Haleluya! Mamajusi wakaanza kufuata nyota. Biblia inasema kwamba ile nyota iliwaongoza ikawafikisha mpaka mahali kwenye Yesu alikuwa amewekwa, na hiyo nyota ikatua juu ya lile hori la ng'ombe. Kwa hivyo akaweza kufika mahali pale. Nataka kuongea kuhusu nyota. Kila mtu ndani ya maisha tunahitaji nyota ya mashariki. Nyota ya mashariki katika ulimwengu wa roho ni Roho Mtakatifu akuongoze. Haleluya! Mwenye atakufikisha destiny yako. Jina la Bwana na liinuliwe. Atakufikisha katika destination yako. Jina la Bwana na liinuliwe. Jina la Bwana na lipewe sifa. Hawa kina mamajusi walifikishwa na hiyo nyota ya mashariki, kumaanisha kwamba yeyote ambaye ataacha shughuli zake anza kufuata hiyo nyota ambaye ni neno la Mungu na ni Roho wa Bwana, lazima utafika mahali ambapo unataka. Haleluya! Lazima utafikia hata hoja ya moyo wako, kile ambacho unatamani katika maisha, lazima Bwana atakutendea. Jina la Bwana na liinuliwe. Tusisahau ya kwamba kuna Herod. Pamoja na kufuata nyota, kulikuwa na Herod ambaye alikuwa kinyume cha Bwana Yesu. Hakutaka kuona ama kusikia habari njema ya kwamba Yesu amezaliwa. Wakati ndani ya maisha yako kuna habari njema, kuna watu ambao pia wanapinga. Jina la Bwana na liinuliwe. Hao ndio tunaita kina Herod, watu wasiotaka wenzao waishi, watu wasiotaka wenzao wabarikiwe, watu wasiotaka wenzao waendelee. Hao ni akina Herod. Lakini kuna kitu Mungu anaenda kutenda.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Kina Maria, kina mamajusi walipoenda pale, walienda kumsujudia Kristo, wakatoa hata na sadaka zao, wakaweza kurudi. Lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu, aliwaonya katika ndoto wasimpitie Herod, maana Mungu alielewa ndani ya Herod kulikuwa kutoka habari njema. Herod alikuwa na nia Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Tuko mahali pa sawa. Wakati unamtafuta Yesu na utamani kumjua kama kina mama Jusi, utakuwa unaendelea sawa vizuri zaidi. Jina la Bwana na liinuliwe. Kutafuta habari za Yesu, kutafuta kumjua Yesu, kutamani kumfahamu zaidi, utakuwa uko katika mahali pasawa. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo Herode bado aliendelea kutafuta habari, akiuliza watu amezaliwa wapi. Kuna watu watatamani kujua habari zako, lakini si kwa uzuri. Haleluya. Jina la Bwana na liinuliwe. Lakini wenye wameunganishwa na jina la Yesu, maana jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki ukimbilia na wakawa salama. Unapolikimbilia hili jina, unapounganishwa na hili jina, lazima utakaa salama. Maana Yesu pamoja na kuwa kwamba Herode aliinuka, Yesu alikuwa salama. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo usalama wetu umehakikishwa ndani ya kulitia hili jina la Yesu, ndani ya kumwamini huyu Yesu, ndani ya kuja kumtafuta huyu Yesu. Ninajua kwamba tuja kuja kutafuta Krismasi. Krismasi ni Yesu mwenyewe. Haleluya. Kwa hivyo tumekuja kwa ibada kutaka kujua habari za Bwana. Je, Mungu ananena nini kwa maisha yako? Je, Mungu ana mpango gani na maisha yako? Na kama kuna kina Herod katika maisha yako, Mungu ananena nini kwa ajili ya kina Herod? Jina la Bwana na liinuliwe. Biblia inaniambia kwamba katika verse 7, kisha Herod akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehem, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona nileteni habari, ili mimi niende kumsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mama yake, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Na wakisha kuonwa na Mungu katika ndoto, wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Kwa hivyo walipofika mahali pale waliweza kumsujudia. Jina la Bwana na liinuliwe. Na hiyo ndio ibada yenye tumekuja kufanya mahali hapa. Hatuja kuja kusherekea eti Krismasi. Kitu kenye sisi tumekuja kuadhimisha ni ibada ya Krismasi, ambapo tunapatia Bwana ibada. Ninachojua ni kwamba Mungu anahitaji ibada kwa ajili ya kila mmoja. Mungu hahitaji kile ambacho umepika nyumbani kwako. Mungu hahitaji ile nguo ambayo umevaa. Mungu ambacho anahitaji siku ya leo ni ibada kuanzia ndani ya moyo wako. Haleluya. Na wakati unamfanyia Mungu ibada, lazima hili jina la Yesu linaitika katika maisha yako, na lazima litakupigania, lazima litakuonekania mahali ambapo umefungwa. Lazima hili jina la Yesu litakufungua. Jina la Bwana na liinuliwe. Mamajusi wakaenda mahali pale, si kwenda kumwona Yesu tu, walienda kumsujudia, walitaka kutoa ibada kwa ajili ya huyu Yesu. Hiyo ndio maana mwafaka ya Christmas, kuja kumpatia Bwana ibada. Jina la Bwana na liinuliwe. Watu wengi wanathamini maibada pia Jumapili, siku ya Christmas. Wengine hawathamini ibada ya Christmas kwa sababu hawajaelewa na maana. Lakini maana yake nini? Kumpatia Bwana ibada. Kwa hivyo mamajusi walienda kumpatia Bwana ibada, wakamsujudia mahali pale, wakatoa hata na sadaka zao kwa ajili ya kumsujudia mfalme wa ulimwengu, ambaye ni mfalme wa wafalme, mwenye ana nguvu ya kukomboa, mwenye ana nguvu ya kufungua, Haleluya! Wakaonywa na Roho wasirudi mahali pale, kwa sababu Mungu anajua nia ya shetani katika maisha yako. Jina la Bwana na liinuliwe. Ndio Mungu mara nyingi anapenda tusiache kukusanyika, iwe ni desturi kukusanyika, ya kwamba azidi kutufungua, azidi kutunenea, ya kwamba kama kuna nia potofu ya ibilisi katika maisha yako, basi Bwana anaifunua na anapingana na hizo hila za shetani. Jina la Bwana na liinuliwe. Tunapokutana, Mungu funua mambo yaliyo sirini, maroho yaliyotumwa kinyume chako, basi Bwana anayafunua. Haleluya! Kwa hivyo hawa walipomfanyia Bwana ibada, ilipofika usiku, walionywa na malaika katika ndoto. Ndoto. Kwa hivyo ndoto si mambo ya kawaida. Ndoto ni mawasiliano ya kiungu. Kuna unabii mara tatu, unabii wa ndoto, maono na hata wa neno. Kwa hivyo Mungu akawafunulia siri ya Herod kupitia kwa ndoto. Jina la Bwana na liinuliwe. Watu wengi huonywa kwa ndoto, lakini bado wanaendelea wanafanye kinyume cha mpango wa Bwana. Unaweza ambiwa kwa ndoto kuna sherehe fulani na usiende, lakini yangu dawepo nkumila sana. Jina la Bwana na liinuliwe. Mtu bado anaenda. Kuonywa kwa ndoto, hiyo ni njia ambayo Mungu hunena na wanadamu, na napenda kuisisitiza, maana wengi wanachukulia ndoto tu kama labda ni alichoka, kama labda sijui nini, lakini tazama hapa, malaika wa Bwana alikuja kwa ndoto na akaonya kina mamajusi wasiweze kupitia kwa Herod, maana Herod alikuwa na nia mbaya. Wakristo wakati mwingi tumeingia kwa mitego, na kwa sababu Mungu huwa anakuja anatuonya kwa ndoto, lakini tunadharau. Kwanza siku ya leo, anza kubebea ndoto mzigo na uzito. Jina la Bwana na liinuliwe. Ya kwamba wakati mwingine ni Mungu anakufunulia mambo yaliyo sirini, lakini unapopuuza unaingia kwa mtego. Jina la Bwana na lipewe sifa, maana anasema kwamba hatendi jambo lolote pasipokuwa ya kwamba amefahamisha watu wake. Nataka kusema kwamba Mungu alipojua kuna njama fiche ndani ya huyu Herode, akaanza kufunulia mamajusi. Naomba watoto watulie tafadhali. Akafunulia mamajusi ya kwamba kulikuwa na hali fulani, mpango fiche, njama fiche ambayo ilikuwa ndani ya Herod, ya kwamba hakuwa na mpango wa kwenda kusujudia mwana. Na hapo ndio unaona hatari hata kwa Kristo. Si Wakristo wote huwa wanakuja kwa ibada eti wanakuja kumsujudia Mungu. Haleluya! Watu wengi wako na nia zao tofauti, lakini nampenda Mungu, anataka kwamba tuwe pamoja tena kwa nia moja. Unapokuja kwa ibada, njoo ukiwa na nia moja ya kumwabudu Bwana na uwe na malengo ya kumwona Mungu katika maisha yako, na utaweza kumwona. Haleluya! Siku ya leo wale wanasherehekea Christmas kwa malengo ya kwamba ni wakati wa kula na kunywa, kwa malengo yao tofauti, hawatajua siri iliyoko ndani ya Christmas. Lakini kwa wale wamekuja kwa ibada wakitaka kujua mpango wa Mungu ni nini kwa ajili ya ibada hii ama kwa ajili ya Krismasi, lazima utapata jibu na kuna mahali Mungu atakufungua. Jina la Bwana na liinuliwe. Maana haiko kawaida kumsujudia huyu Kristo na ukabaki jinsi ulivyo. Tazama akina Mariamu, akina Mama Jusi walipomsujudia tayari usiku, Mungu anafungua mawasiliano, anaanza kunena na wao. Nataka kusema kwamba kuja kwa ibada hii si kawaida. Kuna mawasiliano katika ulimwengu wa roho ambayo Bwana anafungua. Kuna mambo ambayo yalikuwa yamefungwa, Bwana anafungua katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Biblia inaniambia kwamba na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herod Anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Jina la Bwana na liinuliwe. Jina la Bwana na lipewe sifa. Herode alitaka kumwangamiza Yesu kwa sababu alijua kuna uwezo wa kifalme ndanini mwake na kuna nguvu ya ufalme ndanini mwake, ya kwamba kupitia kwa jina la Yesu wengi watafunguliwa, wengi watainuliwa. Na kwa sababu hakutaka kazi za Bwana ziimarike, akataka kumwangamiza. Jina la Bwana na lipewe sifa. Ukiona uko na vita katika maisha yako, ujue kuna kitu ambacho Bwana amekutendea. Jina la Bwana na liinuliwe. Baraka zinapofunguliwa hata katika ulimwengu wa roho, kwa sababu kina Herode ama shetani mwenyewe anaelewa kuna kitu kenye kinaendelea, lazima vita vinainuka katika maisha yako. Vita viliinuka kwa Yesu, ya kwamba Herode anamtafuta. Unapotafuta na unapoona hata katika ulimwengu wa roho vita vimepamba moto kwa maisha yako, lazima ufunge mkanda kisawasawa, maana hapo inaonekana kuna breakthrough yako inakuja, inaonekana kwamba kuna baraka zako zinakuja. Na wakati mwingi shetani anaposhuhudia baraka za mtu ndo anaanza kupigana. Yesu hakuwa mtu wa kawaida, na alisababisha hata Herode atangaze watoto wakaze kuuawa, watoto wote wa kiume wenye umri fulani wakaze kuuawa, ili kwamba Yesu aangamizwe. Lakini nataka kusema kwamba mpango za shetani hazitafua dafu. Haleluya, haleluya, haleluya! Hawatataka kukuangamiza ama hawataweza kukuangamiza kwa ajili ya yale Bwana amekupangia. Mpango ya Bwana lazima itatimia. Jina la Bwana na liinuliwe. Kuna watu miujiza yao imetafutwa na shetani akataka kuizima, lakini niko mahali hapa kukwambia kwamba bora ni Mungu ametangaza kwamba utabarikiwa, lazima utabarikiwa. Jina la Bwana na liinuliwe. Haijalishi watainuka, haijalishi watafanya nini, lakini kile ambacho Mungu amepanga katika maisha yako lazima kitafanikiwa. Herode alitafuta kumua Yesu, akafikia mahali akatangaza tangazo ya kwamba vijana wote na watoto wote lazima wakaze kuangamizwa, lakini ainuliwe Mungu anayeona katika siri. Maana Mungu alielewa kabisa ya kwamba mpango wa Herod ni kwamba amwangamize Yesu asiwe mfalme, na mpango wa Mungu ni kwamba Yesu alizaliwa ili aje kukomboa ulimwengu. Haleluya, haleluya. Herod angependa asikie kwamba ulimwengu utakombolewa. Huo ndio mpango alikuwa nao, lakini kwa sababu mpango wa Mungu haubadilishwi na mwanadamu, hangeweza kubadilisha mpango wa Bwana. Mungu anapopanga uishi, utaishi. Akisema umalize miaka 100 utamaliza. Haijalishi ni nani anainuka kinyume chako. Herod aliinuka kinyume cha Yesu, lakini hakuweza kufua dafu, maana katika hali ambayo anapanga njama ya kumwangamiza, Mungu akaelewa na mpango zake, akatuma tena malaika kwa Yusuf. Haleluya! Jina la Bwana liinuliwe. Hatutakufa, tutaishi na kutangaza wema na fadhili za Bwana. Jina la Bwana na liinuliwe. Tena Bwana atatuandalia meza mbele yetu machoni pa watesi wetu. Ya kwamba Mungu akatuma ujumbe kupitia kwa malaika tena kwa Yusuf. Enda umwambie malaika, enda umwambie Yusuf akahame pamoja na bibi yake na mtoto waende Misri, maana Herod anataka kuangamiza mtoto. Biblia inasema kwamba Yusuf na Mariamu na Yesu akahamia Misri. Walipohama tu, Herodi hapo ndio alitangaza firstborn zote ambao amezaliwa kwa muda fulani, alilinganisha na wakati wa Yesu ambao amezaliwa wakaweza kuuawa, na kweli waliweza kuuawa, lakini nashukuru Mungu maana aliweza kumhifadhi Yesu. Haleluya! Jina la Bwana na liinuliwe. Mapenzi ya Bwana hayavunjwi na mwanadamu.
Mapenzi ya Mungu hayabadilishwi na mwanadamu. Wengi watajaribu kubadilisha mapenzi ya Bwana ili usibarikiwe, ili usiishi, ili usiendelee, lakini hawataweza katika jina la Bwana Yesu. Biblia inaniambia kwamba kulifikia kipindi ambacho Herod mwenyewe aliweza kuangamia. Vile ambavyo aliweza kufa mimi sielewi, lakini najua kuna habari njema ya kwamba ziliweza kumfikia Yusuf akiwa mahali pale Misri, ya kwamba rudi wewe na mama na mtoto, ya kwamba yule Herod ambaye alikuwa amekutafuta amekwisha aga dunia. Haleluya! Baraka zetu hazitakufa, bali wenye wanazendea kinyume ndo wataenda. Hatutakufa ndani ya maisha, bali wale walio kinyume chetu ndo watakufa. Jina la Bwana na liinuliwe. Na sioni haya kusema hivyo, maana Herod aliangamia, si Yesu alikufa, ni Herod alikufa. Jina la Bwana na liinuliwe. Baada ya kufanya mpango zote akaweze kumwangamiza Yesu, hakuweza kufaulu. Mungu aliweza kumhifadhi Yesu. Kwa hivyo tuko mahali hapa kwamba Bwana ahifadhi jamii zetu, Bwana ahifadhi maisha yetu, Bwana ahifadhi hata haya madhabahu. Jina la Bwana na liinuliwe. Hakuna mtu ataangamiza haya madhabahu, bali walio kinyume cha haya madhabahu ndio watakaoangamia. Jina la Bwana na liinuliwe. Hata watumishi wa Bwana hawataangamia, bali walio kinyume cha watumishi wa Bwana ndio watakaoangamia. Hakuna Mungu mtu atamaliza baraka zako. Wanaozifungia basi Bwana atawaondoa ili kwamba ukaweze na kupenya. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya, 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 haleluya. Mwaka ujao Bwana alisema kwamba ni mwaka wa maajabu. Jina la Bwana na liinuliwe. Wanaotarajia wakiyatenda kinyume chako yatageuka upande wao. Jina la Bwana na liinuliwe. Maana kifo kenye Herod